Mchezo wa leo dhidi ya mtani wenu, yapi maoni yako kutokana na kupoteza mchezo wa leo?
Tumepoteza, ndo mchezo kuna kushinda na kufungwa. Leo hatukuwa bora, wachezaji wametuangusha, hawajakuja kabisa kupambana. Kuona ile timu yetu inaenda inapambana, fati kubwa hakuna. Lakini unaona kabisa mwisho, unaona ujio wa Morris Abraham, lakini na Bakari Msimu mbele, tumeona timu imeamka. Umeona katika dakika 45 za pili kama light ingekuwa vile na mapambano yale, unaona na Keresto walivyokuwa wanaingia, basi lolote lingeweza kwa sababu na wao walirudi nyuma. Lakini pale dakika kama 28 za mwanzo tumeonekana tukiwa tunapiga pasi tu kama shogemu, hatujaweza kwenda kupambana kabisa ili tujue kwamba hii mechi tunashinda.
Kitu gani ambacho kimekufanya uweze kusema wachezaji hawakuja na morali ya kuweza kupata ushindi siku ya leo?
Kila mtu anaona mpira upo, timu yetu tunaijua, na kila performance ya mchezaji tunaijua, lakini hatujaona ile kabisa kufosi ushindi. Tumecheza nao zaidi ya mara tatu hapa karibuni, unaona kabisa kama hivi ukifungwa sawa, lakini leo ulikuwa unaona tukicheza makosa mengi tumefanya, hasa sehemu ya kiungo. Uliona bad pass sehemu ya goalkeeper nani, sasa unajiuliza hii ni kitu gani? Kwa hiyo hakuna. Baadaye baada ya kuingia baadhi ya wachezaji pale ndani na juu kule tukaona lakini mwanzo ilikuwa tumeona kabisa timu haijapambana.
Mzaramo, unaona kikosi kimekamilika ila kinahitaji muda ama bado kikosi hakijakamilika katika siku hizi chache zilizobakia kabla ya dirisha kufungwa?
Tuna kikosi bora, kuna kikosi bora, lakini ipo haja ya kumtafuta mfungaji. Umeona? Ipo haja ya kumtafuta mfungaji. Simba haitakiwi kuwa hivi. Nimemwona Bakari Msimu leo kacheza namba 9, kawa bora kuliko hao wengine. Kuliko hao wengine. Kwa hiyo ina maana wahakikishe kwamba pale juu mtu wa kuscore hakuna kabisa.
Kuondoka kwa Selemani Mwalimu kumeacha pengo katika klabu yenu?
Huyo Selemani Mwalimu alikuwa hapangwi, anamsubiri ile Mpanzu, analazimishwa kucheza namba 9 ambayo namba sio yake. Ikiwa anataka kutoka labda kipindi cha pili mechi ishaisha ndo anaingia yeye. Kwa hiyo sio kusema kwamba kuna pengo. Selemani Mwalimu alikuwa wa kawaida tu. Ina maana tungekuwa Selemani Mwalimu bora basi sisi tusingeenda kutafuta mchezaji mwingine.
Lakini kipindi cha pili baada ya Doumbia kutoka, baadhi ya mashabiki walionekana wakishangilia. Mienendo kama hii huoni kama inazidi kumdhoofisha mchezaji ikiwa ni mgeni?
Mchezaji ukimuona tu siku ya kwanza unajua hii mali.
Doumbia mali sio mali.
Kalesto umemuona unasema, lakini muangalie Ibrahim Jaba, unaona Simba sasa hivi sio timu ya kwenda kujaribu. Unaangalia alokwenda kumtafuta, sidhani kama kamwangalia kwa vizuri zaidi. Ukimwangalia tu unajua uwe na striker bora anaficha mali. Nimekwambia Bakari Msimu bora kwa sababu uliona mipira ya juu anakwenda nayo, akishuka nayo, akiweka mali chini, anakaa nayo. Sasa striker anatakiwa namna hii. Sio ile striker anavamia vamia, hiyo hakuna, tutakuwa tunaongopeana.
Wewe maoni yako kama Mzaramo,
Simba inataka kucheza klabu bingwa. Klabu bingwa kila mtu anategemea ikafanye vizuri. Lakini kama hatuna striker tunamtegemea Doumbia, basi nadhani tutakuwa ndo yale yale. Ile anayosema mwekezaji kwamba mimi nataka timu yangu ikashindane, iende ichukue kombe la Afrika, sio kwa Doumbia.
Inaelezwa kwamba Ismail Mgunda huenda akajiunga na Simba Sports Club. Unaamini ni chaguo sahihi kwenda kwa Simba kuweza kumfuata Ismail Mgunda?
Ni mchezaji na anapambana, lakini lazima tuwe na mchezaji wa kimataifa ili tukacheze na timu kubwa National Al Ahly. Sasa huwezi kwenda unacheza na Mamelodi ukamtegemea Ismail Mgunda, labda awe toleo ambayo yule alofanya kazi kashaimaliza au amechoka ndo ukamuingiza yeye akafanya vizuri.
vipi kwa upande wa goalkeeper Kasana?
Nayo bado ana makosa mengi, ajitahidi afanye vizuri. Ana makosa mengi sana yale ambayo tulijua tuliokuwa yapo, lakini naamini kabisa kuna kipa mwingine Yakubu ameshapona. Yakubu ana uwezo mkubwa, naamini anaweza kuja kumpokonya ile namba na yeye akawa goalkeeper namba 1 kama ataendelea tena kufanya makosa ya kujirudia. Anajaribu kutaka kupiga chenga za makusudi ambayo miguuni hana ball control, ni makosa kwake, anaweza kutufungisha muda wote akatuliza. Kwa hiyo ina maana kwa yeye alivyo footwork haiko vizuri, alafu analazimisha kupiga chenga, hayo ni makosa. Kwa hiyo kama hakujitahidi, naamini Yakubu atarudi kwenye ubora wake na kwa Tanzania wake.
Mpinzani wenu wa miaka yote ndio huyu.